Nisikilize nikwambie. Hamwezi mkanitembeza usiku kucha mimi. Mpaka sasa hivi masaa 8 ya usiku niko nje. Nakwambia hivi, nitasema maneno hapa majirani hao mpaka wasikie. Na nikwambie nitakwenda kumwamsha mzee ajue mipango yenu yote mnayoyafanya nyinyi.
Sikiza Mobimba, umeelewa? Nitaenda kuzungumza nao bwana mdogo. Naomba usipige kelele.
Kamlete hapa, kamlete hapa.
Naomba usipige kelele sasa ni usiku.
Kamlete.
Unajua nikwambie kutana kwa muda inakuwa haitoshi. Kwani haiwezekani kuanzia saa 5 mama anakuwa hajalala?
Anakuwa tayari kishalala.
Sina kuijia sasa na kuchukua fua saa 11 alfajiri na kurudisha.
Unapenda? Kwani uogopi fisi?
Ah, fisi tutajua namna ya kukabiliana nao, lakini fanya hivyo. Najua nikwambie kitu. Mimi ni mstaarabu sana, sina wanawake. Sema tu sasa vijana hapa anaweza kaanza kupiga maneno. Yaani mimi jinsi nilivyo na wewe. Yaani kama unavyoona tusije tukaanza kupigwa maneno, maana kuna vijana hapa mtaani wanaonekana wanaweza kapiga maneno hapa. Sasa kama unavyoona wewe ulikuwepo siku zote hapa kijijini, sawa? Nimekuja mimi nikakuona, tukawa pamoja. Wanaweza wakaona na wivu. Kama hivyo unavyoona Wachaga, mlima Kilimanjaro kazinduliwa na mzungu na wao hapo. Sasa mwisho wa siku wataona wivu. Fanya basi nikufuate usiku leo eti.
Hamna shida. Nitakuja kesho. Kesho au leo usiku.
Leo usiku bwana.
Unapenda?
Sasa si kawaida tu hiyo. Sawa.
Nitakuja.
Haya,
Sada, njoo mara moja. Sada mwanangu, mimi nakwenda sokoni hapo mara moja.
Ila mama, mi na tatizo. Nahitaji msaada wako.
Una tatizo gani?
Yaani mama, mi sasa hivi kila ninapokutana na mwanamume naingia kwenye siku zangu. Nimejaribu kufuatilia, nikasema nifuatilie hadi kwa Chale, ila naona hali ni ile ile. Hata sijui mama mimi nafanyaje.
He, hilo tatizo lako lina muda gani?
Tatizo sio la muda mrefu sana. Unasaidiaje?
Sada, kulingana na maelezo ya tatizo lako, hili sio tatizo la kawaida. Hebu acha niende nirudi, tajua nini cha kufanya.
Kwani unarudi saa ngapi?
Narudi sasa hivi, sichelewi.
Haya.
Pole sana. Pole sana kwa tatizo ulionalo kuhusu mtoto wako. Lakini elewa mtoto wako anapita katika uchawi.
Uchawi?
Ndio, anapita katika uchawi. Mtoto wako amechezewa. Lakini hiyo ni kazi ndogo. Ni kazi ndogo, nitakusaidia. Usiwe na wasiwasi, utoe hofu kabisa.
Tashukuru sana mama yangu kama utanisaidia kutokana na tatizo la binti yangu, maana tatizo lile ni kubwa sana. Tashukuru sana.
Mimi mama nakuambia hivi, usiwe na wasiwasi. Hapa mtoto anapona na hakuna chochote kile kitachozuilia. Kwa kuwa umefika kwangu, hapo limeisha hilo. Hakuna shida mama. Takusaidia tu, mtoto wako atapona na atakuwa mzima kama alivyokuwa.
Kashinje.
Ni jina langu.
Na sio kwa nitafuta.
Ndio nilikuwa nakutafuta.
Ulikuwa unatafutia nini?
Mtoto wa mama Sada ulimfanyaje?
Na mfanyaje kivipi?
Unajua usitaki kuwa kona kona kama manyoka, unasikia? Unaelewa?
Kashinje, sikiliza. Mimi ndio Fatina au Fitina. Kijiji chote wananitambua. Kwanza huwa sipendi maneno. Hapa kijiji hamna mtu yote asiyenijua mimi. Na hakuna uwezo wote wa kunifanya mimi. Nimefanya sijafanya, uwezo huo hamna. Hata mkijiunga hakuna mtu wa kunifikia mimi. Na siku nyingine unaponifuata jiangalie unaongea na nani. Sawa? Sio kupalamia tu watu.
We ni nani? We ni Mungu, we ni nani? Nakwambia hivi, mtoto wa mwanangu muache. Kitendo ulichomfanyia hata watu jamii hata ikisikia hivyo sio vizuri, na wamesha kuelewa. We ni mchawi futa, ni mchawi futa. Naomba uache mtoto wa mwanangu. Nakwambia kabisa, walaye mtume, kuna siku yako dawa lako liko jikoni linachemka. Unene na afya, usilete hapa kwamba unaniona mimi ni mwembamba, lakini kuna siku mpaka utatembelea magoti chini, unachezea watoto wa watu. Wewe acha uchawi.
Kashinje, huna uwezo huo, ninakujua vizuri sana. Yaani huna uwezo huo wa kuniweza kunitikisa mimi au kunifanya chochote. Mimi Fatina. Narudia tena, huna uwezo huo. Au nikujaribu kidogo?
Sina shida, nakwambia uchawi wako wa macho macho mpaka hata na watoto wanakujua. Lione manyama manyama haya, unafikiri unene na afya ndugu yangu? Nikwambia lichawi lizima, kichichi kizima kinakujua. Lione.
Haya. Amesema dakika 2. Mpaka sasa hivi karibu ni masaa 3 tumekaa hapa nje. Unaelewa? Sasa nikwambie, kesho naamsha mifugo saa 7 mchana. Ninalala mpaka saa 6. Sitaki buzga. Sitaki buzga. Saa 7 mchana kwenda kuchunga.
Wewe ushagonaga mifugo kwa nani inaenda kuchungwa saa 7 mchana au unajiongelesha tu saizi hapa?
Nikwambie kitu. Mkileta mudomo mudomo namwambia mzee. Tabia zao mnazozifanya kwenda katika nyumba yake hii, namwambia.
Sikiliza, mbona unakuwa na wivu sana ndugu yangu wewe? Kwani usisubiri dakika 2 alizosema mjomba, wote tunamsubiri hapa. Dakika 2 anamaliza mambo yake tunakuja hapa. Shida gani? Mwache mjomba, kae na ule mtoto ndani fresh, hapo sisi baadaye turudi kulala. Sasa unakuwa na wasiwasi kelele kelele za nini mpaka unasababisha majirani hapo tutamsikia.
Cheres. Njoo mara moja. Njoo mara moja. Umetueleza dakika 2. Mpaka sasa hivi hapa tuko masaa 3 tumekaa hapa nje. Sasa mueleze mandevu mwenzio huyu. Ndevu hizi. Zieleze ndevu hizi. Unaelewa? Kwamba kesho ninaamka saa 7 mchana. Napeleka mifugo machungani. Ngoja, ngoja, unanielewa?
Hiyo sheria kwa
Ninaamka kwanza saa 6. Saa 7 ninapeleka mifugo kwa nani? Kwa nani huyu? Kwa kusema nani huyu machungani?
hiyo sheria kwa nani? Wewe ushaona sheria kwa nani? Unafungulia ng'ombe saa 7 kwenda kuwachunga nani ushamuona?
Alafu kingine,
Sasa ukifanya hivyo utajiona na mzee mwenyewe.
ng'ombe mimi zinanihusu nini? Ni wewe na mzee mtamalizana wenyewe. Wewe umeajiriwa na mzee, hujajiriwa na mimi. Mimi nimekufahamu wewe kupitia mzee. Kwa kama unaamsha ng'ombe saa 8, saa 10 utajua wewe na mzee.
Hata mimi nimemwambia muda mrefu, punguza sauti yako ndugu yangu, unaongea sana. Afu mjomba, sikiliza. Sheria ni kama msumeno, unakata huku na huku. Umeelewa? Siku nyingine unapotaka kuwa na hao watu wako, hebu taarifa mapema. Ili na sisi tujue tunaenda kujihifadhi wapi.
Sio kama hivyo umetuambia dakika 2, sasa hivi masaa mawili. Tuko tu hapa nje tunaumwa mbu, tunapulizwa na upepo.
Kwani mjomba kuna ubaya gani mtu kumsubiria masaa mawili? Ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Dakika mbili, dakika mbili, sio masaa mawili tuko nje hapa.
Basi sawa, nakuheshimu, wewe ni mjomba wangu, nimekuelewa. Ila kiongozi,
Kwenda wewe.
Basi msubiri ndugu yangu, ndio bora kimbia kimbia.
Unajua ndugu zangu, acha niwaambie kitu. Mimi kwenye masuala huwa sipo kabisa. Lakini juzi nilivyokutana na binti wa kwa Mzee Nguli, nawaambia hapa kijijini pote hakuna binti anayejua mapenzi kama yule.
Sikiliza nikwambie. Katika kijiji hiki hakuna binti mzuri kama Sara. Na nyinyi hapa wote hamna mtu anaweza kuwa naye tofauti na mimi. Mimi nawaambia ukweli. Hayupo. Ishi. Sasa unakataa ni wakati mimi jana usiku kwa mkeo nilikuwa naye. Huu vipi? Ha?
Oya, sikiliza bwana nani Chale. Iko hivi. Hapo uliokaa na sisi wote ni watu wazima, sawa? Na wote tuna akili zetu timamu kabisa, tuko vizuri, tumejitosheleza. Sawa? Sio unatukurupuka tu huko unakuja kutufuata wanaume tumevaa suruali zetu, alafu unatupiga fix. Siko unanielewa vizuri? Huyo mwanamke unayemzungumzia wewe huyo Sara, sawa? Huyo mwanamke hamna kila kitu. Pale hamna mwanamke wazee, sawa? Alafu kama itoshi, sawa? Mimi usiku wa kuamkia leo nimelala naye. Alafu nakuja kunipiga fix gani hapo sasa hivi?
Najua mimi nishawaambia hizi sigara zenu hizi. Sigara zitawaharibu.
Sarumu wewe ni muongo. Sarumu wewe ni muongo. Mimi nakwambia wewe ni muongo. Vitu vingine unafanya kwa kushoboka. Nikwambie huyo Sara sasa amelala na Charles. Aya. No, kalala na Charles. Unaona bana? Toka anaingia kwa majichoni yangu mwenyewe naona. Natoka leo asubuhi. Kwa majichoni yangu mwenyewe na mtazamisha.
MoBimba sikiliza. Mimi jana usiku nimeshuhudia kila kitu. Kila kitu. Kama mnabisha, jana kuvaa nguo nyeusi na ndara.
Bisha na hilo sasa.
Mnabisha?
Tumbua.
Wazee wenzangu. Wanasema hata mtu akinyamaza na unajibu. Kwa jibu ambalo linatoka hapa kabisa bwana mkubwa. Uko right.
La ukweli mwisho mmoja bwana Kiberenge.
Yaani ndio hivyo.
Eti waambie.
Wewe nikwambie kitu. Nikwambie kitu mjomba. Charles ndio kalala wewe mwanamke. Mimi nakwambia kwa majichoni yangu mwenyewe natazamisha kabisa. Anaingia paka anatoka. Na mimi na Charles tunalala chumba kimoja. Na nikwambie sasa, kutokana na ile shughuli sasa, mimi sijalala usiku.
Sikiliza ndugu yangu MoBimba, sawa?
Msikilizaji.
We katika hili huna cha kuchangia. Una nini cha kuzungumza hapa? We kazi yako ng'ombe.
Na?
Sawa, nenda kachunge ng'ombe na wanaipisha kwanza mbolea tayari.
Mambo ya kazi yanaingilianaje? Mambo ya kazi. Angoja, mambo ya kazi yanaingilianaje hapa?
Usipaniki.
Wewe sorry, nimepanic. Kazi inakujaje kwenye kijiweni hapa? Na story hii inaingilianaje na kazi yangu? Weka kazi, wewe una kazi gani ya maana wewe? Ya kuendesha bisikeli. Uendeshe basikeli kwa 500 500, unabeba watu 100, unasema ngweti ni daradara. Daradara ni hii asi wewe. Kwanza mtoto mwenyewe ningekuangalia mtoto mzuri mweupe. Unaweza kuchukua nikakuweka ndani pale. Ukawa ua la familia, ua la nyumba, pambo. Kipita marikia wangu na kutazama, Roho yangu inafarijika, mtoto mweupe.
Oya, sikiliza, tuheshimiane unajua.
Ua.
Babwe, nitakubutua unajua.
Mama mama mama. Wewe unibutua mimi. Hehe. Kama mimi nimeona Dar es Salaam wewe. Dar es Salaam nimekaa kwa wahuni.
Babwe, huyu jamaa huyu
Ngoja, ngoja jaribu. Ngoja jaribu. Jaribu uone.
Oya MoBimba, hebu acheni hayo mambo.
Ngoja nani Charles mmoja. Unasema unafanya. Eh bana.
nitakuzingua kweli unajua.
Eh bana. He.
Haina noma.
Unajisifia sifia hapa tunawaangalia we. Charles, piga kazi baba.
Hata hivyo. Sasa kwa taarifa yenu nimemchukua na nimelala naye sasa.
Sasa mimi naona hapo mnabishana tu. Wewe umelala naye lini?
Usiku wa kuamkia leo.
Kuamkia leo asubuhi. Na wewe mjomba umelala naye lini?
Hivi nyinyi mnachoongea hamkielewi au?
Ah, sasa ndio tunauliza hapa tuweze kupata majibu.
Nimekuwa naye jana kuamkia leo. Huyu jamaa ni muongo.
Sasa wewe umelala naye jana kuamkia leo, na wewe umelala naye jana kuamkia leo. Hapa mzidi kutuchanganya tu. Hamna mwenye uhakika hapa kama nani amelala naye huyu.
Na kwa jinsi ninavyoelekea hapa, sawa, hawa ni waongo. Kwa sababu huyu anasema alikuwa naye jana usiku, yule anasema alikuwa naye jana usiku. Sasa tumwamini nani kati ya hawa?
Anaamini aliyekula mzigo.
Imeisha hivyo.
Charles, mtoto wa mjini.
Hem, njoo kwanza hapo.
Abe mume wangu.
Vipi mke wangu, chakula tayari? Maana hapa nilipo nahisi njaa ya kufa mtu.
Chakula bado mume wangu. Ndio kwanza natoka kisimani kufuata maji. Sijaandaa. Lakini nipe muda kidogo tu nitakuwa nishaivisha.
Sikiza mke wangu, ngoja leo nikwambie ukweli. Siku hizi umeanza kubadilika tabia. Yaani sikuelewelewi vile mke wangu. Haiwezekani toka umeondoka saa 6 hapa na saa 9 ndio unarudi. Chakula bado hujaandaa wala hujajua mume wako atakula nini mke wangu. Hivi unaona unafanya sahihi kabisa hivi?
Lakini mume wangu, mbona sijachelewa sana? Eh? Lakini kuchelewa kwangu ni kutokana tu na kumpitia rafiki yangu. Nimekwambia nipe muda kidogo nitakuwa nishaivisha.
Huyo rafiki yako sasa mke wangu. Huyo rafiki yako, ngoja nikwambie ukweli. Mmeanza kubadilika tabia wewe na huyo rafiki yako. Siku hizi mmeanza kuwa na vitendo vya kiumalaya. Kabisa mke wangu. Nasikia kuna kakijana kamekuja kutoka mjini. Hako kakijana kanakuwa kanawasumbueni sana akili zenu. Sasa sikiliza. Usipokuwa makini mke wangu, mji huu utauvunja mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe.
Wewe mwanaume, rekebisha kauli yako. Kuona maisha mimi nimeweza kuwa malaya, si ndio hivyo?
Sikiza nikwambie, mimi ndio mume wako. Huna mwanaume mwingine tofauti na mimi. Sawa mke wangu? Kwa hiyo jichunge sana. Jichunge sana.
Sasa mume wangu nimekuelewa, naomba unisamehe, haitojirudia tena.
Afanya haraka, mimi nataka chakula.
Vipi Bahati, mbona kama uko sawa? Shida nini?
Ni kweli rafiki yangu Sundi, siko sawa. Leo nimegombana na mume wangu. Mume wangu si ananituhumu mimi na mahusiano na Chale, wakati mimi sina hata mpango naye.
Haya, baada ya kukutuhumu ulimjibu nini?
Sasa mimi nitamjibu nini wakati sina hata mahusiano naye? Naomba unishauri rafiki yangu Sundi.
Sikia Bahati, hakuna mwanaume yoyote anaweza kuvumilia mwanamke wake akawa karibu na mwanaume kama Chale. Maana Chale ni mwanaume anayevutia sana hapa kijijini. Hakuna mwanamke yoyote anaweza kumuona akaacha kuvutiwa naye. Hata mimi mwenyewe natamani kuwa na mwanaume kama Chale. Na kuhusu mume wako, nachokiona ni upendo tu wa wivu juu yake, wala hakuna kingine. Au unaonaje?
Mimi hata hajanivutia huyo Chale. Si unajua kama mimi ni mke wa mtu. Naomba unishauri rafiki yangu, nifanye nini?
Kwa sasa sina lolote la kukwambia. Kaa ujifikirie, kisha uache moyo wako uamue.
Mm, oh, envy, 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 envy. Chuki zisizo na sababu, wivu usojenga. Envy, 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 Faida.